Amefanya vitu vingi sana, na katika siku hizi atakushuhudia jinsi Bwana alivyomkomboa na kumwokoa. Na inawezekana hata kama umezienda kwa waganga na wachawi, inawezekana ukaokolewa. Yeye Bwana ana ushuhuda mkubwa, ataeleza matendo makubwa aliyomponya. Ameponywa na figo, ameponywa na maini, Bwana amemtendea. Kwa hiyo bila kuchelewa, hebu nikaombe, alafu nimkaribishe mtume wa Bwana. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya mtumishi wako Samsoni uliyemwokoa kwenye mazingira magumu. Baba, naachilia mafuta yako na uwezo wako, Roho Mtakatifu kafunike eneo hili, maana tunaona uwepo wako mwingi. Uko tayari kuokoa na kuponya, uko tayari kufungua watu waliofungwa. Roho Mtakatifu mzuri, rafiki yetu na kiongozi, mvike uweza wako na nguvu zako, mamlaka yako yakawe juu yake katika jina la Yesu. Naachilia baraka na neema katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Karibu mtumishi wa Bwana kwa ajili ya ujumbe wa baraka. Karibu.
Haleluya. Ninawasalimu sana watu wa Mtwara Chuno, soko la Chuno. Ninyi ni watu wazuri sana ambao Mungu amewaweka kwa makusudi yake, na uamuzi unatakiwa ufanye ukiwa hapa hapa duniani. Na neema hii unaweza ukaona ni kawaida, lakini si kawaida, kwa sababu kuna mtu mwingine sasa hivi hawezi. Wewe uko hapa unafanya biashara, unatembea, unaendesha bodaboda, unaona ni kawaida, lakini huwezi jua ni neema gani ambayo Mungu amekukirimia, na yamkini anaelewa ya kwamba utaisikia sauti hii na utakuwa usalama wako. Asante sana kwa sababu ninamshukuru Mungu kwa neema yake kubwa sana kwa kunipa nafasi leo kusema na wewe mwanamke ulioko hapa, mwanaume, kijana, binti, ninaomba uniazime masikio yako kwa dakika chache. Ninayo stori inatoka kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 5. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 5. Stori moja inamzungumzia kijana mmoja ambaye alikuwa amekumbwa na mapepo. Na huyu kijana alizaliwa na wazazi wake. Lakini katika utafutaji ambao Yesu Kristo amekuja duniani, anasema nimekuja kutafuta kilichopotea. Na katika kutafuta kilichopotea hakumwacha mwanadamu yoyote ambaye amekutana naye akiwa na udhaifu fulani. Kila aliyekutana naye na udhaifu aliyokuwa nao alimponya. Kwa hiyo katika pita pita zake na mishemishe, kama msemo wa mjini wanavyosema vijana, akafika mahali akiwaambia wanafunzi wake, na tuvuke ng'ambo twende kwenye nchi ya Wagerasi, eneo ambalo Yesu wakati anavuka cha kwanza akiwa katika boti, ikatokea kikwazo, na kikwazo chenyewe ulikuwa ni upepo mkubwa ambao ukakipiga kile chombo, na yeye alikuwa kwenye shelti amelala. Kwa hiyo wakamwamsha, akautuliza zoruba, akatuliza upepo, wakafika mpaka ng'ambo. Walipofika tu ng'ambo, ndipo sasa anakutana na huyu kijana ambaye alikuwa na mapepo na amefungwa na mapepo kwa miaka mingi, na maisha yake yote yalikuwa anaishi makaburini. Ujumbe wangu unasema Yesu anabadilisha maisha, na nitakueleza kwa nini anabadilisha maisha. Kwanza nakupa hii story ili uelewe. Kwa hiyo jamaa alikuwa anakaa makaburini muda wote, yuko makaburini akitembea, akikimbia na kupiga kelele. Ndugu zake walikuwa wakijaribu kumtafuta, kumfunga mpaka na pingu. Anafika mahali anazikata, kwa maana kwamba hawakuweza, kwa sababu huwezi kwa kawaida kuishinda nguvu ya shetani, nguvu ya mapepo, kama unatumia nguvu ya mwili. Kwa nataka nikuambie, baada ya kufika Yesu pale, baada ya kutokea lile pepo, kwa sababu lilikuwa ndani ya mtu, likamkimbilia Yesu likamuuliza swali, tuna nini na wewe mwana wa Mungu, mwana aliye juu, usitutese? Kwa sababu Biblia inasema Yesu alikuwa ameamuru yale mapepo yamtoke yule kijana. Lakini pamoja na hivyo, story inasema vipi?
Inasema alikuwa anakimbia anajikatakata kwa mawe. Fikiri mwanamke unazaa mtoto na ukitegemea kwamba baadaye akusaidia, lakini ghafla anakumbwa na mapepo, alafu anaishi kwenye makaburi, na miaka yote yeye anaishi kwenye makaburi. Nikawa najaribu kuwaza, yamkini hata mzazi wake alijitahidi sana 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 kutafuta uponyaji. Nyakati za leo tungesema ameenda kwa waganga, ametumia kila aina ya vitu ili kuponya mtoto wake, ikashindikana. Lakini kwa sababu Yesu ana nguvu, yuko juu ya vyote na hakuna kinachomshinda. Ndio maana yalipotokea yale mapepo yakakimbia na kumsujudia, kama Biblia inavyosema, kila goti litapigwa mbele ya huyu Yesu Kristo aliye hai. Ndio maana ninakwambia Yesu anabadilisha maisha. Baada ya kuendelea pale, ikatokea maelezo au wanaelezana, yeye anamwambia Yesu, anamuuliza yule mwenye mapepo, ninyi mnaitwa nani na mko wangapi? Akasema wanaitwa Legioni, tafsiri yake ni jeshi, maana yake wako wengi. Sasa jina la Yesu lingine anaitwa Bwana wa majeshi. Kwa hiyo jeshi amekutana na Bwana wa majeshi, na Yesu anachokutana kitu chochote, kwa sababu Yesu ni Mungu, hakuna kinachoweza kusimama mbele zake. Kumbuka Yesu amekuja kutafuta kilichopotea na kuwaponya wenye haja ya kuponywa. Yesu hataki maisha mwanadamu ateseke. Ndio maana anapokuja ndani yako, unapokubaliana naye, yeye anakubadilisha maisha yako, unakuwa mtu mwingine. Kwa hiyo alipofika mahali wakaanza kuelezana, pepo zikawa zinamuomba Yesu zikimwambia, tafadhali usitutoe na tunaomba utupeleke kwenye kundi la nguruwe. Kwa hiyo kulikuwa kuna kundi la nguruwe wanafugwa. Nikajaribu kuwaza, inawezekana yule mtoto aliwekwa kama ndondocha fulani ili kwamba mtu anufaike kwa manufaa ya mifugo yake. Na Yesu sio kama alikuwa amewatii mapepo, no. Alichokifanya Yesu, alijua chanzo cha huyu kuwa na mapepo ni ile mifugo ya nguruwe. Kwa hiyo Yesu hashughuliki na matokeo, Yesu anashughulika na chanzo cha tatizo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana kwambia baada ya Yesu kuyatoa yale mapepo, yale mapepo yalikimbilia kwa nguruwe. Mimi nashindwa kuelewa kwa nini mwanadamu anazidiwa akili na nguruwe. Kuna watu wapo wanakwambia mimi nina majini yangu, mimi nina alim kichwani. Sikia nikwambie, anayeongea hapa alikuwa mchawi wa daraja la tatu, mchawi msafu, mganga wa kienyeji. Nimefanya mambo mengi sana. Uchawi wangu ulikuwa ni pamoja na kuja ngende. Kuna waganga wako pale siwataji. Kama wizi nimefanya, kama ujambazi nimefanya, lakini nataka nikwambie hivi, heshima nilionao leo, ungenikuta miaka 15 nyuma usingeweza kusema naweza kusimama hapa nikasema habari hizi. Fikiri kwamba unamzaa mtoto anategemea kusaidia. Mimi ni mama yangu nimemtesa sana. Baba alifariki mwaka 95, lakini mimi nikabaki na mama. Nimemtesa sana mama yangu, nimekuwa nikimpiga, nimekuwa nikiiba vitu nyumbani, lakini yule mama kwa sababu anamjua huyu Yesu, aliamini siku moja ya kwamba maombi yake yatakuja kumsaidia mbele za Bwana. Naongea na mwanamke mmoja hapa, yamkini kwamba una mtoto umefika mahali umemkatia tamaa. Nimekuja kukwambia usimkatie tamaa. Ukienda vituo vya Dar es Salaam vya polisi sehemu nyingi jina langu lipo, mpaka fingerprint walichukua Central. Lakini nilipokuja kuokoka nikaenda polisi kwenda kuomba kibali cha kuhubiri habari njema, na hizo habari wakanipa na nikaendelea kuhubiri. Nimekuja kukwambia hapa, Yesu anaweza kubadilisha. Kama alibadilisha mimi, na wewe anaweza akakubadilisha. Kama alibadilisha mimi, anaweza akabadilisha mtoto wako. Ngoja nikupe story. Nataka nikwambie hivi, uchawi hauna faida, wala ulevi hauna faida. Huwa naongea na wanangu wa bodaboda kule Dar es Salaam, nawaambia kama uganga nilifanya, tena sio uganga wa kusema kununua. Nilikuwa na uwezo kutoka Dar es Salaam mpaka Sulamimba nikiwa nimekaa kwenye ndala. Maisha yangu yalikuwa ni ya kulala makaburini. Nimelala sana makaburini. Nimefika mahali nikafukiwa chini siku 7, ya kwamba ninazikwa, ya kwamba kama kuna mtu anaweza kuloga maiti atakuloga na wewe. Lakini nataka nikwambie nililoga.
Nataka nikwambie ni mdogo, lakini siku moja nataka nikwambie, kwa sababu elimu niliyokuwa nayo, nilikuwa nimefundishwa elimu ya majini, nilikuwa na uwezo wa kuwaita kina Subiani, kuwaita kina Makata, kuwaita kina Bwengo, kuwaita kina Kalumbwana, kina Machimbo, kina Malekwa, kina Makata. Nilikuwa naweza kuwaita nikazungumza nao. Leo unawasikia, hujawahi kuwaona, mimi nimewahi kuwaona na nimekaa nao. Wengine wanasema kwamba jini haonekani, anaonekana, na wengine mnapishana nao mumo kwenye mitaa, ila hamwezi kuwaona. Nakwambia nilifika mahali nilikuwa nachanja mkono wangu natoa damu kumpatia jini ili kusudi anisaidie, ili uganga wangu endelee kukua. Lakini nataka nikwambie kama uchawi tumefanya sana, lakini kuna watu ambao tulikuwa hatuwezi kuwaona.
Mimi nakuwa nikapunguza bei tena hapo koroma. Eh, sawa.
Hao watu ambao wanaitwa walokole, unaweza ukaona ni wapumbavu sana kama wana akili, lakini Yesu aliye naye ana uwezo wa kufanya mambo makubwa ambayo hata kwa akili za kibinadamu hayawezekani. Ngoja nikwambie, unaweza ukasema ili uliwezaje kufanya mambo haya? Unajua huwezi kujitafuta au huwezi kuwa bize na maisha kama hauko bize na Mungu. Ukiwa bize na maisha hapa duniani kuna falme mbili, kuna ufalme wa giza na ufalme wa nuru. Lazima upande mmoja utashughulika nao. Kwa nini nilifika huku? Kwanza nilikuwa bouncer na unaona nina mwili kidogo wa shukrani. Mungu ameniachia mwili wa shukrani. Nataka nikwambie hivi, kuokoka hata ukiweje inawezekana. Usubiri mpaka ukongoleke, mpaka ufike hatua viroba vikuharibu, ganja ikuharibu. Hapana, unaweza ukaokoka ukiwa na afya njema, na usione kwamba sijasoma. Nina elimu, Mungu amenipitisha kidogo, alhamdulillah, na nimeamua kuacha vyote kwa sababu ya kumhubiri Kristo Yesu. Sio kwamba ni hadisi, ni halisi, kwa sababu Mungu anaweza kubadilisha. Kwa kipindi ambacho anafanya kazi Billicanas, ukumbi wa klabu Mola Afrika, ndipo ambapo nilianza kwenda kwa waganga, na ndipo wakafika mahali wakasema wewe una majini, wakaanza kuyachimbua majini. Nimeenda Tanga, nimeenda Bagamoyo, nimeenda Sumbawanga, nimeenda Kazuramimba, nimekwenda hapo Ngende, na kuna watu hapo hapo Ngende nikutajia unawajua, lakini vyote ni ubatili mtupu. Ni bora kumpata huyo Yesu akakaa ndani yako. Sikia nikwambie, unaweza ukasema naongea story kwa sababu muda hautoshi. Naweza nikakupa story nyingi sana, hata unavyosema kwamba mimi kwetu nimechaguliwa na kitu fulani, sawa. Ngoja nikwambie, shetani huwa hana kitu cha bure. Mimi alinipiga na maradhi mengi. Kwanza nilikuwa na kitu kinatembea katika mwili kama kucha, alafu pili akaniharibu maini, maini yangu yakaharibika, sio kuumwa, yakaharibika. Sikia mama nani, unajua wewe unavyojiona ulivyo sivyo Mungu alivyotaka uishi hivyo. Kuna maisha Mungu amekuwekea, hayo maisha unayoishi ni kinyume kabisa na Mungu anavyotaka. Huwa ninawaambia vijana hivi, mko bize sana kutafuta maisha, lakini huyo aliyeshika uhai wako, huyo aliyekupa neema ya kuamka, unatembea, unapata nguvu, ana nafasi gani kwako? Unaweza ukasema huyu jamaa anasema tu Yesu anabadilisha, amemfanyia kweli kweli. Fikiri unazaa mtoto unamtegemea, alafu unakuta maskani yake kulala makaburini. Yeye analala makaburini siku zote, anakaa makaburini. Huyu jamaa alipokutana na Yesu akabadilishwa. Biblia inasema wachungaji walipokuja, wale wachungaji wale nguruwe wakashangaa, wakastaajabu, wakamfukuza Yesu, lakini wakamkuta yule ambaye wao walikuwa wanashindwa kumkamata, wao walikuwa wanashindwa kumfunga, lakini mwenye nguvu kuliko wote Yesu Kristo alimaliza ile biashara. Ndio maana tunakwambia yuko Yesu anayebadilisha maisha. Niliitwa kila aina ya majina mabaya unaoyajua wewe. Ukifika Keko ukauliza tunamuulizia jamaa anaitwa Samson, wanakuambia yule mwamba, kwa sababu nilikuwa nakodiwa kuvunja kufuli kwa mkono. Nimezivunja sana sana mikoani mingi sana. Kufuli ya mwisho nilivunja Iringa, nikapigwa panga katikati ya kichwa hapa, damu ikaanza kuchuruzika, kwa sababu nilikuwa na majini. Kuna jini linaitwa Sanbalat. Hilo jini nilipoliita jini linaitwa Sani alijini mina, nilipoita linatumia upepo. Kwa hiyo nilipoliita jini nikaenda kwenye kona likanipeuka, lakini bado maumivu nilikuwa nayo. Ndio nakwambia shetani hana cha bure.
Zabaniati jini alimina ni jini ambaye anatumia upepo nilikuwa naye na nilikuwa namtumia ninapokwenda kwenye majanga. Kwa nikikwama huwa anakuja namuita ananisaidia, lakini bado nilizurika, nilipigwa. Nikikufunulia tumbo nina alama za bisibisi, ina alama za visu, lakini nimesimama hapa kukuambia hivi, yuko Yesu anayebadilisha. Huyu aliyeniponya mimi na kunitoa huko kwenye hilo shimo la ulevi, shimo la ujambazi na uchawi, huyu anaweza akakubadilisha. Na sikia, hakuna kinachoweza kukuokoa. Biblia inasema amelaaniwa mtegemee mwanadamu. Kama waganga, nilikuwa na waganga 15, lakini wote walishindwa kunisaidia. Nilipokuja kupata malazi ya kitu kutembea ndani ya mwili, nilitembea mpaka kwa Mandondo kule Tanga, mganga mmoja maarufu sana, Mandondo akashindwa kunisaidia. Nikafika Amani kana kataa, nikisikia wanahubiri walokole na wachukia sana. Sometimes nilikuwa natembea na manati, nikiona mtu anahubiri namtandika manati, kwa sababu sipendi kusikia zile habari. Lakini nataka nikwambie habari hizi ni habari njema, sio habari nzuri, ni habari njema ambazo hazina expiry date. Tangu mwanzo zinahubiriwa habari hizi. Ndio maana nimekuja kukwambia Yesu anaweza kubadilisha. Yesu anaweza kubadilisha. Baada ya kukutana na huyu Yesu, nikasema kuna shida ipo ndani ya mwili wangu. Tukakubaliana kwanza, nataka uniponye. Nikamwambia Yesu, nataka uniponye. Yesu unaweza? Akaniambia hilo issue ndogo sana kwangu, nachotaka unitumikie. Nikamwambia swala la kukutumikia, hapo ndipo hatuwezi kupatana. Niache niendelee kula viroba, niache kugonga mademu, niache kula starehe na bia kama kawa, lakini mwisho wake katika starehe zote ni ubatili. Yesu siku hiyo akaniacha. Siku nimekaa ndani, nakumbuka mida ya saa 7 saa 8 nimeita pale mapepo, nimekaa sasa. Wakizungumza hapa itaonekana wanazungumza lugha za watu. Nikaita majini yamekaa hapo, nikawa naongea na majini. Majini yalikuwa manne: Subiani, Sharifu, Bwengo na Bedua Makata. Nimekaa naongea nao hapo, ghafla huyu nayemsema alitaka kunidhihirishia yeye ana nguvu kuliko mapepo yote, akanitokea. Aliponitokea akaniambia, usiku umeendelea sana, siku za kumtumikia shetani zimeisha. Nikamuuliza, wewe ni nani? Wakati namuuliza wewe ni nani, yale mapepo yote yalikimbia. Hakubaki Makata wala Sharifu, hakubaki Bwengo wala Beduo Makata. Nikabaki na huyu mambo wa miamba aliyeshinda kifo na mauti. Nikamuuliza, sasa wewe ni nani, unataka nini? Akaniita mara tatu, akaniambia nataka unitumikie. Nikamwambia abadani, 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 siwezi kukutumikia, maana mimi ninajijua nilivyo. Alafu akatoweka. Usiku ule sikupata usingizi, usingizi ukanipaa. Na kipindi hicho ndio mwanafunzi wa mzee marehemu Sheyaya. Kwa nikaa nawaza nafanyaje sasa, ikabidi nimrudie mzee. Nikamwambia mzee, jana kimenitokea kituko sikielewi. Alikuja mtu mmoja tu, yani Yesu ni jeshi la mtu mmoja mmoja tu, lakini katika ujio wake nilikuwa nimekaa na ngoma nne, zile ngoma zilikimbia, nikabaki naye peke yangu. Kaniambia 1 2 3. Mzee akaniambia, sikiliza babu, unatakiwa uwe mganga mkubwa sana na kuna vitu Mwenyezi Mungu amekuwekea ndani. Nikamuuliza swali, kama yale ni mapepo na huyu aliyekuja ni jini, kwa nini anamkimbia? Mjomba hawezi kumkimbia shangazi. Nikajua kuna shida hapa, kwa lazima nitafute kujua. Nikamuuliza vizuri, akanifunika kitambaa, akaniombea, akaniambia sasa hii ni pepo ya baba yako imekuja kukutembelea, kwa hiyo nenda kaburini kaombe dua. Nikaenda kaburini kuomba dua. Huyu mwamba azuiliwi na chochote, akanifuata kule kule makaburini, akaniambia nisikilize, siku za kumtumikia shetani zimeisha. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mimi ni Yesu ambaye ndiyo Mungu wa baba yako. Nikamwambia hapana, siwezi kukutumikia. Akaniambia utanitumikia. Nilitoka makaburini Chang'ombe mpaka Keko, nikiwa nimeacha ndala makaburi na kimbia. Waliponiona wanangu kule Keko, masela wangu, wakaniambia mama ameshakuwa chizi, anatembea pekupeku. Ngoja nikwambie, katika vitu vilivyonivuruga nilivurugwa na Yesu, sio wanadamu. Ndio maana mimi namwambia mtu wanadamu, hakuna kinachoweza kunivuruga katika dunia hii tena. Ninataka nikusaidie, nataka nikueleze hivi, Nilipokutana naye, najua malango ya kuzimu hata kwenu hapa yapo. Najua vitu vingi siwezi kusema hapa, lakini ukikaribia Jumapili kanisani, ukitaka utanitafuta, tutakupa ushuhuda kwamba tunachokizungumza ni kweli. Mungu anafanya, hajawahi kushindwa na wala hatoshindwa. Heshima nilionayo leo ni kwa sababu ya Yesu niliyembeba, sio kwa sababu ya elimu yangu wala sio kwa sababu ya mwili wa shukrani ambao Mungu amenipa. No, heshima nilionayo ni kwa sababu ya Yesu niliyembeba. Kama Yesu alipoingia ndani yangu ndio akarejesha ile thamani. Nilipokwenda polisi nikajisalimisha, wakaanza kunishangaa na wakaanza kushirikiana mimi hata katika zana ya polisi jamii hiyo, nikawa nashirikiana nao. Kwa nini? Baada ya Yesu kuingia ndani alibadilisha maisha yangu. Ndio maana nakwambia Yesu anabadilisha maisha yangu. Mwingine anajiuliza uliponyaje hili? Ngoja nikwambie, sijawahi kutumia dawa, lakini nilipomwambia nina shida ya hili, akaniambia hicho kitu kidogo sana. Nikawa namwambia Yesu, wewe si halisi, mimi nina shida ya ini. Akashuka kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu, alafu huyo Roho ndio akatoa ini bovu akaweka zima. Nimerudi kwa daktari, tunabishana daktari, kwa nini? Anaambia bwana, hivi sioni tofauti, sioni shida, naona ini limekuwa zima kabisa. Nimekaa kwenye daladala, wakati naimba machozi yananitoka, konda akafikiria kwamba mimi nimefiwa au na msiba fulani mkubwa sana, akunichaji nauli. Nikashuka nikamwambia shukrani, akasema hapana, pole sana. Nikamwambia hujui amani nilionayo wala hujui fulani niliyoipata, maana Yesu ameingia ndani yangu. Hakuna mbabe mbele ya Yesu. Sikia nikwambie, kama nilikuwa na uwezo wa kupinda nondo, naweza kuvunja kufuli, lakini nikakutana na huyu mwamba akanibadilisha. Nipo hapa kukwambia hakuna asiyeweza kubadilika akikutana na Yesu. Haijalishi hata kama mume wako ni mlevi, kama pombe nimekunywa sana, sio kunywa ni kuoga. Kama wanawake nilikuwa na wanawake wanne kwa siku moja na wote wanaridhika, ilikuwa ni nguvu nyingine ya mapepo. Ndio maana sasa hivi watu wanahangaika sana, hasa wanaume. Asikie na afahamu, ukitaka mambo yakae sawa, umeme uendelee kuwaka, yuko Yesu ambaye ana transformer inayowasha umeme. Haleluya, haleluya! Nimesema haleluya, nimesema haleluya, nimesema haleluya, haleluya. Siku moja nilikutana na mwanangu Inspekta Haruni pamoja na Juma Kasim Nature, Juma Kiroboto, tulikuwa tunavuta wote ganja na kula kudei. Wakaniambia, mwamba, mbona unang'aa, mbona unang'aa sana? Nikaambia Juma, sikia, kuna mtu ambaye akiingia ndani anabadilisha Bwana, anatoa hata hali ya uzee na kuweka sawasawa. Juma Kasim Kiroboto, Juma Nature akaniambia, mwanangu, una mafuta? Nikamwambia ndio, yako mafuta yanaitwa Roho Mtakatifu, huyo ndio anaweza kubadilisha. Juma Kasim akaniambia, bana, wewe unatuombea na sisi. Nikamwambia sawa, nitakuwa ninawaombea, lakini kuna wimbo Juma Nature aliimba akasema, sijui kama itawezekana. Nikamwambia inawezekana kwa kila aminiye. Inspekta akaimba akasema, daa mpaka Molo. Nikamwambia ishie daa mpaka Molo, hii ni Mtwara kwenda mbinguni. Kuletea injili ambayo ya kwamba Yesu anaweza kubadilisha. Usela wa kila aina nilifanya, hakuna nilichoacha duniani, vyote nilifanya, lakini havijawahi kunipa amani. Aliyenipa amani ni Yesu peke yake, aliyebadilisha maisha yangu. Leo nilikuwa naongea na mama yangu, mama ananiita mtumishi wa Bwana, unaendelea? Nikamwambia niko sawa sawa. Aniiti tena toto toto tukutu, hapana. Yesu akiingilia anabadilisha historia yako, anabadilisha majina. Haijalishi wanakuita mara ya sikio. Ilikuwa nikitokea mtaani wanasema mtoto mtukutu ametokea, lakini leo nikipita wanasema kuna mchungaji anapita hapa, kwa sababu Yesu ni mchungaji mwema na mimi nimembeba mchungaji mwema. Haleluya, haleluya. Sijui nini kinakutesa kinakusumbua, sijui nini unafika mahali unakata tamaa. Koja kuna mtu anajiuliza anasema, mimi kinachonitesa ni pombe. Sikia, hata mimi pombe ilinitesa sana. Niliandika matarasimu, niliandika makombe, nikaweka marasimozi, nikaweka maji ya Zamzam, lakini nilikunywa pombe sikuacha. Wakaniambia kamulia ziwa la mwanamke, nikakamulia, haikuacha. Ndipo nikasikia kwenye mstari mmoja kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 8, heri wenye njaa na kiu. Kumbe kuna Yesu anayekata kiu. Yuko Ukimkubali Yesu, hiyo akili uliyo nayo inaondoka. Ngoja niwaambie wa mama, naongea na mama nani sasa? Mama nani, nisikilize vizuri. Katika wanaume, katika kiume mgumu kumtunza na kumlinda ni mwanaume. Mwanaume huwezi kumlinda. Na ngoja nikwambie, asilimia kubwa wanaenda kwa waganga ni wanawake, wanataka ndoa na kuwazingira waume zao. Sikia nikwambie, mama mmoja wakati ananisikia kwenye mtandao YouTube akanitafuta akaniambia, Samsoni, mme wangu ana vicheche, mme wangu ana michepuko, mme wangu ana vidumu na ananipiga sana. Nikamwambia mama, sikia, si una Yesu? Yesu anaweza kumbadilisha, wala sio swala la kuogopa, wala sio swala la kulia. Twende mama, tumuombe Mungu. Akaniambia, Samsoni, kweli? Nikamwambia alishasema niite nami nitakuitikia, maana yake sikio lake sio zito. Tukaanza kuomba na yule mama. Wakati tunaomba, yule mama analia, haombi, anacholia analia uchungu, kwa sababu kumbe wiki mbili zinazokuja baba anaenda kuoa mwanamke mwingine, anaenda kuwa mke wa pili. Nikamwambia sasa inakuwa mama anaenda kuoa na ng'ombe zishapelekwa na kila kitu. Nikamwambia sikia, bado tuliitie jina la Bwana, Mungu anaweza kubadilisha. Tukaomba, tukaomba, baba akaoa. Walipooa sasa wanakwenda kwenye fungate, mnaita honeymoon kwa Kingoni. Walipokwenda honeymoon, ye mama, huku tunaomba tunamtaja huyu mamba anayebadilisha. Ghafla wakati tunaomba kule, wamefika honeymoon, TANESCO wakafanya yao, wakakata umeme, Ruvu chini ikawa haitoi maji. Kwa walipokata umeme, baba anahangaika, mbona umeme hauwaki? Majirani kote wakucheki huku huku iko full, lakini Ruvu chini haitoi maji, umeme umekatwa. Asikie na afahamu. Akalalamika sana yule mama, yule baba akalalamika sana, akasema hapana, huyu ni yule mama anajifanya mlokole, ni mchawi tu, hajaokoka yule. Akamfuata mke wake, uko wapi? Akamwambia niko kanisani, rudi nyumbani. Akamwambia nakuja nyumbani. Alipokuwa anakwenda nyumbani, anashuka kwenye gari, anatembea, huyu mwamba alitaka kumdhihirishia ya kwamba swichi yako baba iko huku nyumbani, sio honeymoon, huku ndio original. Alipokuwa anakwenda, wakati anakwenda, ghafla indiketa ya kulia ikaanza kuwaka, ya kushoto ikaanza kuwaka, akipiga furu umeme huo, kafika kwa mkewe, huo ukawa huo. Matokeo yake mama meneja. Nataka nikwambie hivi, baba ametulia kwenye ndoa yake na leo yuko sawasawa. Ndio maana nakwambia Yesu anabadilisha. Nimeomba na watu wenye HIV, nimeomba na watu wenye ukimwi. Huyu Yesu nayemsema aliyeponya maini yangu amewaponya na wao. Nimeona watu wakiharibu mimba. Kuna mapepo yanaitwa kalashika, yanaharibu mimba sana. Hayo mapepo na lingine yanaitwa takwa, na yajua yanaharibu mimba sana, lakini huwezi kuyashinda kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Sharti ni moja tu, Yesu aingie ndani yako, hiyo ndio atakayebadilisha. Naongea na mtu unateseka sana, ngoja nikwambie, utakwenda kwa mganga, watakuwekea ilizi, watamfungia kaka kuona huko, wataweka na manyoya na msumbazi sina nini, wataweka mita mlipulipu, auvuti biashara, unakaa na chini. Alafu cha ajabu ni kwamba mganga anakupa masharti ili usiingie naye chooni. Sasa mlinzi analindwa au mlinzi analinda? Hapo ndio unapojiona akili yako imeliwa. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Iko nafasi Mungu amekuwekea, yako maisha ambayo Mungu amekuwekea, yako maisha. Mi napenda kuongea na vijana, hakuna faida katika dunia hii. Ngoja nikwambie, maono mengi, maono ya vijana wengi iko makaburini. Vijana wamekufa na ndoto zao ziko makaburini. Shetani hana huruma. Fikiri nimemtumikia kwa miaka takribani 14, nampa damu yangu na kwenda makaburini. Kama nikipata neema siku nikija Jumamosi nitakuelezea. Nyie mnamtaja shetani tu, hamjawahi kumuona. Mimi nimemuona na nimekula naye. Kama unabisha nitafute, niko pale TAG Shangani, nitakuelezea na nitakutajia hata malango yaliyoko hapa Mtwara ya kuzimu, kwa sababu nilikuwa nakuja. Ndio maana Mungu anapoinua watu ili kusudi kusema neno la Mungu, anakutaka wewe upone, sababu kuna maisha Mungu aliyekuandalia, hayo sio maisha yako. Uko bize na maisha sana, lakini huyu Aliye bize na uhai wako ana nafasi gani? Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha. Na masela wangu wengi sana wako Dar es Salaam, wakina Mheshimiwa Temba marehemu mmoja, rafiki yangu dogo mmoja, sikio naongea naye, nimetoka kuokoka nalia, anaambia mono nalia mwamba, twende baa tukanywe. Nikaambia hapana, kuna kitu kimeingia ndani kinanipa amani. Nachowaza ni yale niliyoyatenda, kama kuua watoto watu, nimeua kichawi, nimeroga, nimechanjwa. Ngoja nikwambie, hakuna anayeweza kukuponya wala hakuna anayeweza kukusaidia. Mimi nasanga, najua kabisa ndani ya nafsi yako unasema huwezi kukutana na majini. Nimekutana nayo. Wewe njoo, nitakwambia na nitakwambia mpaka yanavyoongea, nitakueleza. Na naweza nikakueleza njia ambazo anaingia, naweza nikakueleza njia ambazo anazifanya, na hata hapa nikakwambia sehemu gani kuna mlango huko karibu na hapa, najua. Lakini sio issue. Issue ni Yesu ambaye ameshinda kifo na mauti, yeye aliyedhihirishwa ili kuzivunja kazi ya ibilisi shetani. Sikia nikwambie, unaweza ukaona hangaika, unasema mimi bwana nisimuone mwanamke mweupe ambaye nyuma mashallah, basi tu nikimuona tu huyo mwanamke shida kwangu. Na haha, sikia, hiyo ni kiu ya dhambi. Yesu anakata kiu. Mimi nimekwambia nilikuwa na uwezo wa kulala na wanawake wanne kwa siku moja, lakini ile Yesu alipoingia, Biblia inasema aliye na kiu haje kunywa. Yesu akanikata kiu. Nimeugua sana, sijui gono kaswende, yani najua dawa zote, lakini nilikuwa nateseka nazo tu. Yesu akaniponya. Nikapata ugonjwa na kuwa naumuka mwili mzima kama nimepigwa baruti, ukanisumbua sana. Nikamsikia mtu mmoja anahubiri nguvu ya msalaba, na mimi niliukataa msalaba, lakini nikasema mbona nateseka, ngoja niende kwenye ile nguvu ya msalaba. Nilipoombewa nikapona, nikala na kona, lakini baadaye nikakutana naye mwenyewe. Na wewe tunaongea hapa, ipo siku utakutana naye tu, alafu utakumbuka sauti, walikuja jamaa wakaingia, nikawakataa. Niko hapa kukwambia, haijalishi umekuwaje, haijalishi unaitwa nani, haijalishi una ugonjwa gani, yuko Yesu anayeweza kuponya. Ametupa mamlaka na tunaweza tukakuombea na Mungu akakutendea. Unalia kuhusu ndoa, sikia, wala utamweza mwanaume, ni sharti mwanamume. Biblia inasema alipomwambia Mariamu, akumwambia utazaa mwanaume, aliambia utazaa mtoto mwanamume, sio mwanaume, mwanamume. Manake yeye anaweza kuwanyosha adabu wanaume. Kwa hiyo huyo akiingia ndani yako anaweza kubadilisha maisha ya huyo mume wako. Hata watoto wako usiwakitie tamaa. Mimi nilikuwa nikikaa wiki moja, siko polisi, sijawekwa ndani, yaani kwangu sherehe sherehe kabisa, kila siku namtesa mama yangu mjane ambaye baba aliondoka miaka 95, lakini yule mama hakunikatia tamaa. Baba, kuna watu mnawakatia tamaa watoto wenu, mnamwambia hey, shauri yako, dunia itakufunza. Unampaje mtoto wako shetani? Mkabidhi kwa Yesu. Biblia inasema mkabidhi Bwana mapito yako naye atanyosha. Mkabidhi njia zako zote naye atanyosha mapito yako. Mchana wa leo kama umeisikia sauti hii, nisiwe mchoyo nikualike kwenye hii neema, wala usione aibu. Mi baada ya kuokoka nilipeleka vitu vyangu vikachomwa mbele za watu. Nilichoma tunguli inaitwa Makusanyo, nilichoma tunguli inaitwa Malekwa, nilichoma vitu vyote. Hiyo ndio maana ya kuokoka, na ndio maana mimi situmii mafuta wala situmii kitambaa wala pilipili hoho wala nyanya ya upako wala maji wala sijui chumvi ya ubavuni mwa Yesu. Hapana, jina la Yesu najitosheleza peke yake. We ni moja tu, kuamini tu Mungu akafanya. Kama upo unasema mhubiri, na mimi nataka huyo Yesu, naomba huyo Yesu anisaidie. Iko neema mchana wa leo ya Yesu kuingia ndani yako, na nguvu ya Roho Mtakatifu iko hapa. Popote unaposikia hii sauti itapenya. Na nikwambie hivi, kuna watu biashara zenu tangu watu wamekanyaga hapa zimekaa sawa. Na nataka nikwambie kuna wengine kama unaendelea na chuma ulete, baada ya haya maombi utakamatwa tu. Yaani sio uongo, utakamatwa tu na utaona aibu, au utashangaa hata mama nani unanifanyia haya.
Mama nani huyo huyo mama nani atakamatika tu, lakini sharti ni moja, Yesu aingie ndani yako kwanza, tukuache na Yesu ili atawale maisha yako. Kama uko tayari na una ujasiri kusema kweli, mimi naukimbilia msalaba, unaweza ukaja hapa mbele yangu. Nakupa tu dakika 5 tu, usijishauri. Na kama unahitaji maombi, unaumwa ugonjwa wowote ule, nimeona Yesu akiponya uvimbe bila kupasua. Nimeona Yesu akiondoa mtu ambaye alikuwa hazai, Mungu akaweka kizazi. Mtu aliyeng'olewa kizazi akaweka kizazi mtoto, na mwanamke akazaa watoto watatu. Ninamwamini Yesu, simuhubiri marehemu. Zipo shuhuda nyingi kwenye mtandao, ukitafuta jina langu Samson Sungwana utanisikia huko, lakini niko live hapa, kwa nini nifuate kwenye mtandao? Njoo nikuunganishe na Yesu. Nafasi yako ni hii, wala usione aibu. Wanangu na washikaji zangu wa bodaboda, ni saa sasa ya kuokoka ukiwa na nguvu. Usije ukaanza kumtaka Yesu ukiwa tayari uko light off. Sawa, tutakusalia lakini hamna kusogea. Sharti kwanza umkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wako wewe mwenyewe. Kwa ukiamini na kukiri kwa kinywa chako utaokoka. Kama uko tayari unaweza ukakaribia hapa. Wakati namkaribisha missionary Chloe, naomba ukaribie hapa ili aendelee. Asante.